Kutokea katika duka la VunjaBei hapa Sinza madukani, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba mashabiki zao wako hapa kuhakikisha wanajipatia jezi kuelekea katika mchezo wa hiyo kesho wa Ngao. Hapana shaka uhitaji umekuwa mkubwa sana wa jezi mpya za msimu wa mwaka 2022 2023. Tuko na moja ya wafanyakazi hapa kutokea kwa VunjaBei, atajitambulisha jina lake na kitengo chake, atueleze mambo machache ambayo tunahitaji kuzungumza naye. Bwana vipi? Mambo mazuri.
Safi, nakwaje?
Bwana wewe unaitwa nani?
Mambo mazuri kabisa. Mimi naitwa Mu Mapenzi. Hiyo ndo nickname Mu Mapenzi.
Mu Mapenzi.
Yeah.
Bwana mambo yapo?
Mambo awe balaa.
Yapo?
Hilo jina kupewa sio mchezo. Jina litendewa haki hilo.
Bwana wewe nafasi yako ni ipi hapa kwa VunjaBei?
Ni afisa masoko. Mimi ni afisa masoko hapa.
Kwa hali ilivyo kama afisa masoko, uhitaji wa wanasimba na namna ambavyo wamekuwa wakijitokeza kuhitaji jezi, pengine kwenu inawapa tafsiri gani kama VunjaBei?
Si tunawashukuru kwa sababu pia tunaona wana upendo. Hawakati tamaa. So umeona juzi ilikuwa kuna ilitokea matatizo mengi, lakini tukajua kwamba labda atakata tamaa, lakini huwezi amini. Ile kusema yani hatuja post kutangaza tu kwamba na jezi kesho, lakini unaona vitoza kwa wingi. Yaani kwamba wenyewe pia wanaona kwamba wanatujali. Ila pia tunaomba tu tuombe radhi kwa sababu kutokea, tunaomba usafirishaji, ndege, anga, kwa tunajua ndio maana mzigo na mpaka leo umedelay kidogo, lakini wote watapata jezi, wote watapata. Yaani wote watapata.
Wewe ni afisa masoko, pengine unaweza ukatusaidia. Kwa nini mmeamua kuwa na utaratibu huu? Jezi zinauzwa duka moja, halafu mtu anatoka na jezi moja tu, haruhusiwi kuchukulia hata familia yake. Kwa nini mmeamua kuweka utaratibu huu?
Tumeweka hivyo kwa sababu tulichogundua wengi wanakuja kununua jezi sio wavaaji wa jezi, wengi ni wauzaji wa jezi. Sasa kuna watu ambao wengine wanataka kuvaa jezi, wanapenda, si umeelewa eh? Sasa mimi nilikuwa sio mvaaji wa jezi, nanunua jezi mbili tatu. Anataka kuvaa, anashindwa kuja kununua jezi, anaenda kumuuza jezi 100,000 sio 200,000. Hii inakuwa sio sawa. Naona tunasema jezi ni moja kwa mtu mmoja. Yaani kila mtu apate. Yaani bora tufanye kazi hata wiki tatu, lakini kila mtu apate haki yake. Kwa sababu hii ni kwa wote, wana Simba wote. Sasa wengine wanakuta sio washabiki, unajua. Wananunua kwa ajili tu apate maslahi. Sasa wanakandamiza ambao wenye ile love kabisa yani. Ndio hivyo.
Pengine tuweke sawa hapa. Ni jezi bado hazijafika au jezi zipo ila kuna utaratibu mmeuweka kwa ajili ya kila mwanasimba apate jezi?
Jezi zipo, ila tu kuna ratiba tumeweka kila mtu apate jezi. Sababu tukisema hapa tuseme tuzitoe jezi zote, sawa, watakuja kununua, sio kama nilivyokuambia. Maana itakuwa bado changamoto kwetu kama jezi zipo mitaani watu hawavai. Kutokana hawavai kwa nini? Kwa na bei. Unaona sisi tunauza 35,000 tu, lakini wengine wanauza laki, 70,000, 80,000, lakini sisi wetu ni 35 tu. Ila kila mtu avae.
Sasa pengine kwa utaratibu huu ambao ninyi mmeuweka, hamuoni kwamba ndio itakuwa sehemu rahisi kwa wanasimba kupigwa? Kwa sababu mtu akija yes atachukua jezi moja 35,000, lakini akienda uwanjani pale kuna mwingine ana jezi ya mdhamini aliyepita, anatamani kuvaa jezi ya mdhamini mpya, anaambiwa hii jezi ili uipate chukua kwa shilingi 75,000, chukua kwa shilingi 100,000, na yeye kwa sababu ana mapenzi na klabu yake ndio anaona ahueni kwake, anatoa kiasi hicho cha fedha. Pengine mngeziachia kwa wingi, hamuoni kwamba ndio ingekuwa rahisi kufikia hata kwa wanasimba ambao ingekuwa ngumu kufika hapa dukani?
Sasa pia yani kuachia kwa wingi tunapenda hicho kitu kitokee. Ila pia ndo kama hivyo kuambiwa mambo usafirishaji. Lakini sasa kama kwa mwana Simba kweli, sawa? Haiwezekani eti usubiri jezi kwa 100,000 kati hapa inauza 35. Yaani mara 100 uje upambane hapa kwa 35. Kama kweli mwenye mapenzi. Unajua tujuze nataka kuana hapo au ana mapenzi.
Kuna wengine hawapendi purukushani.
Sasa kama upendi purukushani basi tunataka usubirie wiki ijayo mzigo utakuwa ni mwingi wa kutosha. Utaona kwa 35.
Kwa mnawahakikishaje sasa wana Simba baada ya adha hii?
Ambao wasiopenda purukushani wawe na subira, subira vuta heri. Wiki ijayo tu hapo wataenjoy. Yaani utakuwa unanunua ni kama unavyonunua labda maji. Bana maji 500, maji 500 ndo kama hivyo.
Maji 500 utakuwa unaichukua jezi ya Simba.
Jezi za Simba.
Kwa mwitikio toka mmeanza kuuza mpaka hii leo, ni jezi ipi ambayo mnaona yes hii imebamba sana kwa wana Simba?
Jezi zote zimebamba. Jezi zote zimebamba. Ile nyingine kama blue akwambia Red Bull, wanawake hatari ile kaka.
Red Bull.
Ile Red Bull wanawake hatari. Naomba Red Bull, naomba Red Bull.
Penda.
Jamani sipapigwa moyo atakuumiza, lakini watu wanaipenda hiyo hiyo. Ni noma, lakini nyeupe, yani zote ziko poa ni. Hakuna hilo balance, yote iko sawa ni. Jezi zimeingia mtaani fresh.
Bwana shukrani.
Tuko pamoja. Karibu sana VunjaBei.
Naam, kama ambavyo mshuhudia ni kutokea kwa VunjaBei dukani, na ambavyo nashuhudia ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo wamekuwa na uhitaji mkubwa wa jezi zao mpya ambazo wanazihitaji kwa msimu wa mwaka 2022 2023, kama ambavyo unaona na namna ambavyo mashabiki wanajitokeza kwa wingi kuhakikisha wanapata kile ambacho wanakihitaji hapa, na kama ambavyo umesikia baadhi ya mashabiki wenyewe wakizungumza kwa namna moja ama nyingine kuwa na uhitaji mkubwa kulingana na kile ambacho wanakihitaji, pengine ni kutokana na namna ambavyo mambo yalivyo na namna ambavyo amekuwa na uhitaji mkubwa. Tujaribu tuone kama tunaweza kupata walau mhudumu mmoja ambaye anaweza akatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Dada mambo? Hello? Dada mambo?
Shwari, tuzungumze kidogo dadangu. Kidogo tu samani. Sawa, pengine tumwache kwanza kwenye majukumu yake na yupo kazini na namna moja ama nyingine pengine anaweza kusaidia. Tuzungumze na bro hapa, pengine anaweza kutusaidia namna ambavyo mambo yalivyo. Ana sawa. Ebana.
Aje naye aje kuchukua. Yupo nyumbani. Yupo nyumbani. Sasa hapo itakuwa changamoto ndugu yangu, hawezi kuja.
Ebana, vipi bro?
Poa, inakuwaje?
Shwari.
Fresh.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Bana Musa, hapana shaka wewe ni mhudumu hapa katika duka hili la Vunja Bei. Kwanza utaratibu wenyewe namna ulivyo kwa mashabiki wa Simba, mapokeo yao yako vipi?
Mapokeo ni mwitikio, watu wanaoitikia, watu wako wengi. Na imani washabiki wa Simba wanaipenda timu yao na mapenzi na timu yao, ndio maana wamekufurika kuja kuchukua jezi.
Kwa namna ambavyo wamefurika, naona kama wengi hawajaridhishwa sana na utaratibu wa kuchukua jezi moja. Huu kwenu mmewekawekaje hapa?
Kama nilivyokuambia kuwa watu kuna mfumo ambao tumeweka jezi moja mtu mmoja, wengi wao hawariziki, lakini kutokana na hali halisi jinsi ilivyo kwa sasa na watu wengi wanahitaji, inabidi iwe hivyo, watu wapange foleni waje kuchukua jezi zao. Lakini naamini kabisa mashabiki wa Simba, japo kuna baadhi wanalalamika wana hivi utaratibu mbovu nini na nini, lakini tunapenda kuwajulisha kwamba jezi zipo na utaratibu kama ulivyo, jezi moja mtu mmoja, lakini kuna wengine hawajaridhika kiufupi na utaratibu, wanalalamika, lakini kuhusu hilo kuna mzigo bado unakuja huko store, utaisha utaratibu huo.
Pengine bado wanahoji ni kwa nini mmeamua kufanya hivi? Kuna wasiwasi wowote labda ndio maana mmeamua kutekeleza utaratibu huu wa kutoa jezi moja hasa pia kwa mafungu namna hii?
Ni kwamba kuwa utaratibu ni huo kama ulivyopangwa, lakini na imani watalifanyia kazi. Kwa sababu gani? Mzigo bado kuna mzigo mkubwa. Wapo ambao watu wanachukua, unaona watu hao sio watu mmoja mmoja wanachukua jezi wa kuvaa, au wengi asilimia kubwa ni wafanya biashara. Wanakuja wanataka katoni, wanataka katoni 6, wengine 12, wengine wanakuja kuchukua kwa bei hiyo 35. Wao kule wanaenda kuuza kwa bei ya juu 75, 80 hivyo yani. Umeona? Kwa hiyo ina maana wote ambao unaona hapo ni wafanya biashara. Washabiki wako wengi, mmoja mmoja, wawili wawili sawa, lakini wengi zaidi asilimia kubwa wote unaona wafanya biashara.
Kwa mnachoepusha ninyi ni yule mtu anachukua jezi kwa bei rahisi alafu anakwenda kuwapiga wana Simba.
Yeah, hilo ndio wasiwasi wetu mkubwa. Mtu uweze kuchukua jezi kwa 35,000 ukaenda kuuza 100,000 au 200,000 na kuwa, kwa hiyo ina maana unaonyima mashabiki haki zao. Umeona? Wengi wanaofanya hivyo na wafanya biashara, na wote unaona hao ni wafanya biashara. Mashabiki wanakuja kuchukua jezi, ndio sikatai, lakini asilimia nyingi zaidi ni wafanya biashara. Wanachukua kwa bei hiyo 35, au kule wanaenda kupiga jezi laki na hamsini, 200,000, iko kitu sio sawa. Na ndio maana wengi sana wanalalamika. Hao wanachukua, wanauza bei hii 35,000, 75,000, laki hadi 200,000. Kwa jezi wanapata wapi?
Sasa pengine hamuoni kwamba labda utaratibu huu wa kutoa jezi chache chache ndio ambao umepelekea mpaka mashabiki wanakuwa na uhitaji mkubwa kiasi cha kuuziwa jezi mpaka 200,000?
Hilo sawa, lakini kwa kuwa pamoja na hayo yote ndio maana wengi sana, tuanzie hapo, kwa wengi wanakuja wanataka bei ya jumla. Umeona? Na bei ya jumla kiufupi hadi sasa hivi bado uongozi kama uongozi bado hawajatoa tamko kwa hilo kwa tunaofanya bei ya jumla, lakini sasa hivi tunaendelea na utaratibu wetu wa rejareja. Kwa hiyo bei ya jumla wanapohitaji hapo wasubiri hapo mbele, baadaye watapotangaziwa kuwa tutafanya bei ya jumla, lakini kwa sasa hivi ni bei ni ile ile ya rejareja bros.
Kama sehemu ya uongozi wa Vunja Bei pengine na wafanyakazi, mnawahakikishia nini wana Simba? Maanake wamekuwa na adha hii ya uhitaji wa jezi mpya.
Utaratibu ni kwamba sisi tunapenda kuhakikishia kuwa hiyo adha inapotea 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 taratibu taratibu itakuja kukaa sawa. Kwa sababu gani? Kwa kwanza, kama unavyojua jezi zilichelewa kufika, kulikuwa na changamoto fulani fulani za kiusafiri na pale na changamoto ya pale na pale, lakini kwa sasa hivi tunahakikishia kuwa mpaka kufikia hadi Jumatatu, yani kwanza kabla mechi ni kesho, nashikia mpaka jioni ya leo watakuwa washabiki wengi sana washapata jezi. Yeah.
Bana, shukrani.
Poa poa.
Naam, kama ambavyo unashuhudia, huo ni msururu ama foleni ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba hapa kwa Vunja Bei wakiwa na uhitaji mkubwa sana wa jezi, na kama ambavyo unashuhudia askari wakiweka ulinzi wa hali ya juu ili utaratibu ufuatwe. Utaratibu ni kila mmoja kuhakikisha kwamba anaingia na kwenda kuchukua jezi moja, lakini kwa foleni, kwa sababu watu ni wengi kama ambavyo unashuhudia. Kwa hiyo lazima waingie kundi moja litoke, alafu waingie kundi lingine ili mambo yaweze kwenda mazuri na ndani kusije kuwa na mvurugano na namna moja ama nyingine. Hii yote ni kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii kesho, baina ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia vivyo hivyo kuelekea msimu mpya mwaka 2022 2023, kama ambavyo mashabiki wa Simba wamekuwa na uhitaji mkubwa kulingana na namna ambavyo wanahitaji vitu vingi sana na jinsi ambavyo wanaonekana kuhitaji kuvaa jezi. Hapana shaka kinachochangia hiyo ni mzabuni ama mdhamini wa jezi za msimu uliomalizika, kuonekana kwamba uwepo wa mdhamini mpya basi unahitaji, mashabiki wa Simba wanahitaji kuvaa jezi za mdhamini mpya kama ambavyo wenyewe wanaonyesha nia hiyo. Kwa hiyo kama ambavyo unashuhudia hapo ni namna ambavyo mashabiki wamejitokeza kwa wingi, foleni ni ndefu kweli kweli kuona namna gani ambavyo mashabiki wanakwenda kupata jezi zao, na jeshi la polisi limeongeza nguvu kwa ajili ya kuhakikisha usalama unakuwa imara kweli kweli, kwa sababu kama kungekuwa na mkusanyiko ambao hauna ulinzi basi mambo angekuwa tofauti na walivyotarajia, lakini kama ambavyo unashuhudia hivi ndivyo ambavyo wanapata ama wanaonekana mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna moja ama nyingine, kulingana na jinsi ambavyo wanahitaji kupata kile ambacho wanakihitaji, hususan jezi hapa kwa Vunja Bei. Utaratibu ndio huo ambao umewekwa. Hapana shaka wenyewe mashabiki wa Simba watakuwa kuna namna moja hawajaridhika, lakini ndivyo kama ilivyo mstari mrefu kweli kweli huu ambao unaonyesha namna gani ambavyo kumekuwa na foleni kwa namna moja ama nyingine, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokea hapa kwa Vunja Bei.